Guys, welcome and welcome back to my channel. Ni MADAM TEE. Kama wewe ni mgeni, thank you for coming. Kama umerudi tena, hey guys, asante kwa kurudi. Mgeni karibu. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please subscribe, like, share, vyote. Ni mdada tu hapa mmoja ambaye leo nimeamua kushare na wewe kitu kidogo tu, kwa sababu maisha tunayoishi tunayajua kwa namna moja ama nyingine. So today nataka kuambia kwenye maisha haya haya tunayoishi kila siku, maisha haya unatakiwa kujua kuchagua. Kila kitu kwenye maisha ni kuchagua. Yaani vyote tunavyofanya, vyote tunavyoviona vilianza kwa kuchagua. Kwa mfano, Yesu alichagua wanafunzi wa kuwa nao hapa duniani, atakaotembea nao, atakaofanya nao kazi. Kwa hiyo alichagua. Kila akachagua huyu atanifaa, akawa anaenda anachagua mwingine, anaona huyu atanifaa, anamaliza anachagua mwingine, huyu atanifaa. Kwa hiyo kutokana na huo mfano wa Yesu kuchagua, hata sisi wenyewe tu binadamu kawaida tunatakiwa kujua kuchagua. Hata tunapokuwaga tu watoto wadogo, unaulizwa ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Unachagua, mimi nataka kuwa mwalimu. Mwingine anachagua mimi nataka kuwa rubani. Mwingine anachagua mimi nataka kuwa hivyo, yani ni kuchagua. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunajikuta mambo mengine au mambo fulani hayaendi ni kwa sababu tu hatujachagua vyema au hatujachagua kwa usahihi. Kwa hiyo leo nipo hapo kuwakumbusha kwamba unatakiwa kuchagua. Kama unafanya biashara, hiyo biashara uliichagua wewe mwenyewe, hamna mtu ambaye alikuchagulia. Kwa hiyo kama umechagua kufanya hiyo biashara, ifanye kwa umakini, ifanye vizuri ili kuletea matokeo, ili Mungu abariki kazi ya mikono yako. Sasa unakuta umechagua kitu kizuri cha kufanya, lakini ukajikuta umekosea kuchagua marafiki. Hapo ndo mtihani unapokuja. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana, makini sana, makini sana, makini mno katika kuchagua kila kitu, iwe ni marafiki, iwe ni kazi unayoifanya, iwe ni biashara, kama ni mwanafunzi kitu unachotaka kusomea, chagua kwa umakini, kwa sababu mfano tumeona kwa Yesu mwenyewe. Yesu alipokuja hapa duniani alichagua watu wa kutembea nao. Hakuchukua tu kila mtu kila mtu kila mtu, hapana. Alichagua. Kwa hiyo hata leo mimi nipo hapo kukuambia, mpendwa mtazamaji wa MADAM TEE Channel, chagua vyema. Kama ulikosea kuchagua kitu chochote ambacho hakikuletei faida kwenye maisha yako, kaa chini, fikiria, nafasi bado unayo ya kuchagua tena. Chagua kile kitu ambacho kitakupa furaha. Ukiona unafanya kitu ambacho hauna nacho furaha au hakikuletei faida, kaa chini, jiulize kwanza, hichi kitu nilichochagua ni sawa? Kwa nini hakiniletei faida? Kwa nini hakiniletei furaha au hakina matumaini katika kukifanya? Kwa hiyo chagua. Kaa chini, chagua tena. Kumbuka inawezekana. Kama ni marafiki, unaona marafiki hawakufai, huenda ulichagua marafiki vibaya. Kwa hiyo kaa chini, tafakari, unao muda wa kuchagua marafiki wengine au hata kukaa peke yako bila marafiki inawezekana. Kwa hiyo mimi nawakumbusha tu, unatakiwa kuchagua. Kila kitu hapa duniani ni kuchagua. Kama unachagua kuishi maisha ya huzuni, chagua. Kama unachagua kuishi maisha ya furaha, chagua. Uamuzi ni wako. Kama unachagua kuendelea kuishi hayo maisha unayoyaishi na yanakupa amani, endelea kuyaishi, lakini kama hayakupi amani, kaa chini, chagua tena kitu kingine ambacho kitakupa amani, ambacho kitakuletea furaha, ambacho kitakupa uzima ambao moyoni yani utakuwa na amani. Do you know what I'm talking about? Hapo kizungu kimekuja ndugu zangu, japokuwa sikijui vizuri. Kwa hiyo chagueni. Nipo hapa kuwakumbusha ya kwamba kabla haujafanya kitu chochote, chagua.
Chagua, kaa chini, angalia hichi nilichokichagua kina faida na kina hasara gani. Kama kina hasara nyingi, kina faida chache, achana nacho. Kama kina faida nyingi, hasara chache, endelea nacho. Changamoto huwa ziko tu kwenye maisha. Unaona hata mtu akitaka kuolewa, akitaka kuoa, huwa anachagua mtu wa kuoa na mtu wa au mwanamke anachagua ataolewa na nani. Sio tu yeyote anayekuja, unachagua. Nakwambia vyote tunavyofanya, vyote tunavyoviona vilianza kwa kuchagua. Kwa hiyo guys, chagua vyema ili upate mema. Ni Madam T hapa, karibu sana kwenye channel yangu. Usisite kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Leo nimekuja tu kuwakumbusha kwamba unatakiwa kuwa mzuri katika kuchagua, kwa sababu kitu unachokichagua kinaweza kikawa na hasara kwako au kikawa na faida au kikawa na kikakuletea majuto. Majuto siku zote huwa ni mjukuu. Kwa hiyo kile kitu unachokichagua, unaona kuna usemi Waswahili huwa wanasema usemi mmoja kwamba ni heri ukosee njia utaelekezwa kuliko kukosea kuoa au kuolewa. Sasa pale kwenye kukosea ni mtu tu alikosea kuchagua mtu wa kuishi naye maisha yote. Hakukaa chini, hakufikiria, hakuona kule mbele. Ukikosea pale hivi, ndugu yangu, siku hizi ni hatari. Kwa hiyo kabla ya kufanya jambo lolote, hakikisha unachagua. Kabla ya kufanya kitu chochote, hakikisha unachagua jambo lililo jema, kwa sababu unachochagua leo ndicho kitakachokupa matokeo ya kesho. Kwa hiyo ukichagua vibaya, matokeo ya kesho yatakuwa mabaya. Lakini ukichagua vizuri, matokeo yatakuwa mazuri. That is it for today. Thank you for watching. Kama huja subscribe, please subscribe to my channel. Kama wewe ni mgeni hapa, huwa tunaongea mawili matatu, tunakumbushana tu mambo ya duniani hapa. Sio kwamba nayajua yote, a. Yale ninayoyafahamu ndo huwa nawagusia, yale nisiyoyafahamu drop your comment hapo chini, nitasoma na mimi nitajifunza kutoka kwenu. Siku ya leo nilikuwa tunawaambia chagua. Chagua mema upate mema. Ukichagua mabaya utapata mabaya. Na mimi sitaki wewe upate mabaya, nataka wewe upate mema. Ndio maana nakukumbusha kuchagua kilicho sahihi, kuchagua kilicho bora. Nimekupa mfano wa Yesu Kristo. Alipofika hapa duniani alichagua watu wa kutembea nao. Hakuwa anatembea tu na watu whoop. Alichagua kwamba nataka watu 12 ambao nitaambatana nao, ambao watanisaidia kwenye shughuli zangu za hapa na pale. Kwa hiyo alikaa chini akafikiria, akachagua watu sahihi, japokuwa mmoja akaja kumsaliti, lakini tu ilikuwa imepangwa. Na hata sisi wenyewe kwenye maisha ya kawaida tunaweza tukawa tumechagua vitu ambavyo tukaviona sahihi, lakini kule mbele vikatuletea changamoto moja ama nyingine. Tunatakiwa tu pia kushukuru na kujifunza. Lakini kabla hatujapitia hayo yote, huku mwanzo ulichagua kitu gani? Kwa hiyo chagua kilicho bora upate kilicho bora. Chagua kitu sahihi, matokeo yawe sahihi. Chagua kufanya mema upate matokeo mema. I love you guys. Thank you for watching again. Nawapenda sana. Ni Madam T hapa. Please subscribe to my channel, share, like and comment, kwa sababu yajayo yanakonga nyoyo. Bye.